Odi. Mamdogo.
Hey, karibu.
Bado umelala hadi saa hizi au ndio baridi la huku?
Ah, nilale wapi baridi hii yote hii, nilale wapi?
Eh.
Karibu. Mbona mapema hivyo?
Ah, ni kweli.
Mm.
Salamu aleikum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Ah, salama tu, vipi wewe?
Hali yako?
Kama unavyoniona.
Nakuona.
Mm.
Sasa mamdogo.
Karibu, karibu, karibu. Chukua tu chochote hapo ukae mwanangu.
Aya.
Eh.
Nimekuamsha.
Kwa kweli baridi limekukamata mwanangu.
Ah, see huku tena na masweta ma t-shirt ndani.
Mpaka umevaa jacket. Mbona pekupeku?
Ndio hivi tena tutafanyaje sasa?
Mm.
Ah.
Niambie.
Sasa mamdogo,
Mm.
ujio wangu bwana hapa, lengo kubwa kabisa nimekuja kuongea na wewe. Kwanza samahani kwa kukuamsha asubuhi. Juzi kati ulinipigia simu. Sijajua ile simu na mazungumzo yako, na wakati unanipigia ulikuwa unalia. Unajua alivyofariki mama nikabaki na wewe, lakini kuna kitu mimi mamdogo kinaniumiza. Ni kitu gani ambacho mamdogo wewe kinakusababisha uwe kwenye hali hiyo? Na ukae ukijua mamdogo, mimi hapa kwako nimeshakuja si mara moja wala si mara mbili.
Ila mamdogo, nimeshakukuta wewe hapo unakaa unalia. Nimeshakukuta hapa mamdogo, wewe unakula hali ya kuwa kile chakula utafikiri umeshikiwa panga, kumbe ni afya yako wewe mwenyewe. Sababu ipi hiyo inayosababisha mpaka uwe kwenye hali hiyo? Sasa mimi ndo nimekuja hapa mamdogo, uweze kuniambia. Na mimi hapa unavyoniona maisha yangu, kimbilio langu ni wewe. Ukiwa wewe unalia, ukiwa wewe mtu kila wakati mtu wa mawazo, mimi unataka nifanye nini? Tuongee hapa tukiwa watu wawili tu basi.
Sasa mwanangu, unajua kuna saa nyingine mtu anaweza ukasema kwamba hivi niko na hiki, niko na kile, niko na kile pale. Hivi unavyoniona wadogo zako umeingia sasa hivi wameenda shuleni, sijui hata nianzie wapi kukwambia. Kila siku naomba, kila siku naomba huyu Mola, namuomba kweli Mungu anisaidie tu, sina mtu mwingine tena nayemtegemea zaidi yako wewe. Nikikuona wewe na wewe vile jinsi unanipatia hata ile tu uko nayo, unaweza ukaamka unanipigia simu. Saa nyingine hata chumvi sina, nategemea nikutegemee wewe. Mwili wangu sasa hivi unaniuma sana, na watoto wadogo. Naomba tu Mungu, naomba kila siku, kila siku namwomba Mungu anisaidie tu. Huyu Mungu aliyesaidia wana wa Israeli, yule Moses aliyenyosha fimbo yake kwenye bahari ya Shamu, bahari ikagawanyika, akunyoshe tu wewe. Saa nyingine nalala hata mafuta hata ya kuwasha kibatari yameisha, nitakuwa na raha gani? Mimi sina cha kufanya, namtegemea huyu Mungu.
Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja mamdogo, tabia hiyo achana nayo. Kaa chini muombe Mungu wako kama unavyosema. Lakini ikiwa kila siku wewe mtu wa kulia, kila siku mtu wa kulia, wewe ukiwa unalia, mimi nifanye nini? Mimi nitafanya nini? Nikukumbushe kitu kimoja mama. Hivi unataka kuniambia mama mdogo, wewe ni maskini? Wewe ni fukara? Hauna ndugu wa kuweza kukusaidia? Si unao? Uliwasikia hata siku moja kuja kukupigia simu? Walikuja hata siku moja kuja kukusaidia? Jaribu hata siku moja.
Wanavyosema mtegemea ndugu yake hufa maskini.
Yeah.
Ndio maskini yuko hapa. Lakini Mungu huyu, huyu Mungu, huyu Mungu tunayemlilia kila siku mwanangu, yuko kwa ajili yetu. Huyu Mungu tunayemwomba kila siku atatuona tu siku moja tuko. Mungu Mwenyezi yuko. Mungu amtupagi mtu, amtupagi mtu ambaye anamtegemea yeye. Hata kwenye kitabu anasema, njooni kwangu nyinyi wote wenye matatizo, njooni kwangu nyinyi wote wenye shida, nami nitawapa. Kimbilio yangu mimi sasa hivi nimkimbilie nani tena? Ni nani nitakayemkimbilia kama sio yeye? Huyu Mungu ndo alinifanya mimi, alinipatia kile cha kunipatia, nikaweza hata kukulea wewe vile jinsi umekuwa kufikisha huu umri. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni kwa uwezo tu wa Mungu.
Mamdogo, mimi nimekuelewa na kuelewa vizuri sana, lakini sio ndio uwe hivyo. Isiwe mtu kila wakati unalia. Mamdogo, angalia macho yangu, niangalie macho yangu.
Kila wakati natamani nikuone wewe ukiwa unacheka, natamani nikuone wewe ukiwa unatabasamu, natamani nikuone wewe ukiwa unaongea na watoto wako ukiwa unafurahi. Swala la kuwa hali yetu ngumu, tumwachie Mungu, mwachie Mungu. Wewe unafikiri utalia mpaka lini mamdogo? Utakuwa mtu wa huzuni mpaka lini? Ukiwa unalia unakufuru Mungu. Yeah.
Zile maombi unaomba ndio Mungu anakusikia. Ndio maana kila siku ya Mungu usije ukachoka kumwomba Mungu, usije ukachoka kupiga magoti zako kumwomba Mungu. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Kama sio yeye, Mungu hawezi akakutupa tu hivyo. Mungu alinipatia mtu mwingine. Mungu hawezi tu akaja tu akakusaidia tu hivi akakusaidia tu. Mungu hawezi, anatumaga mtu. Mungu alinitumia mama mmoja hivyo kutoka Kenya. Mama mmoja hivyo kutoka Kenya, huyo mama. E Mungu, e Mungu, sikiliza maombi yangu, sikiliza kilio changu. Mwangalie tu huyo mama, mwangalie tu huyo mama, mwangalie tu pale alipo, mpe kila anachoweza, kila anachokuomba, umsaidie tu huyo mama. Amenisaidia na watoto, nitakosa nini asinipe? Chochote kile nilikuwa nakosa, nikimfuata simu tu ananipa. Huyo mama sijui alitoka wapi. E Mungu, ya Rabbi, nitakuita kwa majina zote za Kiislamu na za Kikristo. Ya Rabbi, ya Allah, mwone huyo mwanamke, msaidie huyo mwanamke.
Mdogo, hiyo story ushaniambia. Nakumbuka kama ulisema huyu mdada anaitwa Masi.
Anaitwa Masi Salano Asingwa.
Nikuombe kitu mamdogo, endelea kumshika huyo dada, endelea kumshika kwa nguvu zako zote huyo mama. Huyo amezaliwa, huyo ana mama, huyo ana ndugu, lakini ukiona anakusaidia alishapitwa, alishafikwa nayo machungu ambayo unayapitia wewe. Siku ukimkosea, siku ukihisi umemkosea, usisite kumwomba samahani. Mungu ambariki huyo dada, Mungu aweze kumlinda huyo dada, Mungu amsimamie kwa kila mema na amwepushe na majanga yote. Mtafanikiwa katika safari yenu. Na mdogo, I'm going.